Polisi huko Juja, kaunti ya Kiambu, walioua kwa kuwapiga risasi washukiwa watatu wa wizi wa mabavu katika kijiji cha Witeithie, kaunti ya Kiambu. Watatu hao ambao walikuwa na silaha kadhaa wanadaiwa kuwa walikuwa wakifuatiliwa na polisi kutokana na mazoezi yao ya kuwahangaisha ama mazoea yao ya kuhangaisha wenyeji katika maeneo kadhaa ya kaunti za Kiambu na Nairobi. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, amesema washukiwa hao walikuwa na mpango wa kuvamia na kupora fedha katika duka la M-Pesa.
These are people whom we have been trailing for a while. They have been committing robberies in area of Witeithie, Juja Farm, Dandora, and Nairobi at large. Yesterday, part one, this gang committed a robbery at Bangani, where they shot a lady. They were to come to Witeithie to commit the robbery yesterday. Unfortunately, the man who was in possession of the firearm did not show up. So we have been tracking them. They have been on our radar. We have been monitoring all their communications, and that's how we intercepted. We have recovered a Ceska pistol, which is here, with 3 rounds of ammunition. These are 3 rounds. When our officers intercepted this gang, all of them were in the motorcycle. They were challenged and they fired at the police. This gang fired 7 rounds at the police. There is no injury on our part, but our officers managed to subdue them, and they are fatally injured. It is a victory for us because these people have been terrorizing us for a long time.
Na kutokana na miungano ya siasa.